Waswali ameitwa na mzazi wake, na mfano wa kuitwa ni simu. Umeona swa simu hii inalia ni mzazi. Kuna swala aina mbili, kuna swala ya faradhi na swala ya faradhi hufai, ile ikiwa ile sauti aloita kwamba huyu yuko mahatuti mahatuti, hata kama si mzazi wako, hata kama mathalan wewe waswali, amepita mtu si Muislamu akaanguka na kifafa, amepita mtu si Muislamu, kuna zaidi ya hilo, ameanguka na kifafa, anguka naye. Umenifahamu hapo? Sema lakini mimi naswali. Mungu ameweka kutunga uhai wa mwendani wako ni muhimu kuliko kuzungumza na yeye, na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasemaje? Wakatabna alaihim, inasemaje ile aya? Waman ahyaha fakaannama ahya nasa, kumuua mtu ni kuwaua wote na kuihuisha nafsi ni kuihuisha watu wote. Unaona? Kwa hii Mungu kwake hakuna kitu. Na kama nyinyi mwakumbuka, niliwahi kuambia hakuna kitu muhimu ulimwenguni kama wewe kuwa kazi yako ni kuwahuisha watu, na hakuna kitu kibaya ulimwenguni kama wewe ni kazi yako ni sababu ya kuwafanya watu wafanye nini? Wafe. Yaani Waarabu katika kitu walokifanya cha makosa kikubwa ni kusababisha Gaza kupigwa. Ile ndo kitu sijui atakwenda kujitetea nini kwa Mungu, na kitu ambacho kwamba nchi yoyote itakayokusimama ikaitetea ile Gaza, hata kama si ya Kiislamu, hiyo nchi kwa Mwenyezi Mungu ina thamani kushinda ile nchi ambayo kwamba hakuna kitu kwa Mwenyezi Mungu kama kuhifadhi, kukinga damu za watu zisimwaike. Sasa mama amekuita wewe waswali faradhi, la ila nimekwambia ukisikia ule uwito kwamba huyu yuko kwenye hali maana, mathalan umesikia mwanangu, na wewe mamako uko chooni yuwa hoyo, bila shaka kuna hatari imetokea, vunda swala, vunda mlango. Lakini swala ni ya sunna, amekuita Izudin labek, wala usifikirie nataka ukwayu. Usinene basi mama nawe ukwayu tu. Ni mama. Ni nani? Mama. Basi tulikuwa mmesikia kinya. Ila ukiua lao ukamwambia mama, samahani ilikuwa uswali, hakuna neno mwanangu, endelea. Lakini ukaiwa ule mama baba ndio ukamwambia kisha hata kama ulikuwa uswali ndio tabia yako hiyo. Usitafute maneno. Mama labe tena mwenyewe ndo Allahu Akbar. Izudin labe hapo hapo. Ingawa watu itafanya vipi huyu? Ni mama. Sasa we fikiria waswali, mamako amekuita ukaambiwa fanya nini? Vunda swala. Haki wewe umeitwa na bebi na mamako amekuita. Yaani utalikuta jana ya ume halina adabu, atukwambia ma naja kidogo wife anita. Pumbavu. We Mungu amekwambia ukiwa waswali wazungumza na mimi, mamako akikuita fanya nini? Acha. So wajua usisangalie kuvunja swala. Wajua maana kuvunja swala nini? Nini maana kuvunja swala? Kata mawasiliano wewe na nani? Wewe wazungumza na simu na bebi wako. Yes baby. Waona simu ya ring ya nani? Imeandikwa on capital mama. Imeandikwa nani? Nitampigia. Huna adabu. Kata, mwambie huyu tena ile heshima tu. Mke wangu samani kidogo, mama yuapiga simu. Nikimwambia mama apiga simu atakasirika. Akasirike na apasuke. Wata kukasirika na afanye nini? Mama. Lakini kwa heshima yapendeza. Kwa heshima yapendeza. Samahani baby, ngoja nimsikilize mama, sijui kuna nini.
Basi. Lakini kuna watu sasa uona haya kwa kusema hivyo, watamwambia samahani bosi huyo anipigia simu. Ya akhi, wewe uona haya kusema mamako akupigia simu? Kuna bosi zaidi ya baada ya Allah na mtume watatu ni nani? Hakuna. Aha, usemaje?
Kwa hiyo nilikuwa nakwambia kama ukimwona
Kwa hiyo kama ni hiyo umeshanambia, ni hata niendelee. Si ni hiyo umeniambia? Mama akipiga simu yoyote kati ya yeye na uole wako umkatishe mamako simu. Kuna watu mwambia ma sorry kidogo, sorry mam, narudi tena. Ila ukijua kwamba huyu mama wewe umwambialo hatokasirika. Unajua, wajua watu huona kumkosea heshima mama ni kumtukana, kumhuzunisha. Ufanye jambo ule mama asikitike. Unaambiwa mwenye man ahwaja walidaihi, mwenye kumfanya wazee wake awakahitaji mpaka akakwambia mwanangu natamani skirimu, huyu ameshawaudhi wazee. Yaani wewe ulikuwa unataka kila siku, ma vipi nikuletee skirimu, ma vipi nikuletee sijui nini, ma Idi utataka keki gani? Sio mwanangu, mara hii nitatamani keki, Idi mara hii nitatamani kuku wa kuchoma. Yaani unamfikisha mpaka mzee wako aje akuombe. Tahadhari, tahadhari kumfanyisha mzee wako, na wewe una uwezo. Yaani kuna watu bebi ana kadi amepewa, mama amepewa namba ya simu tu, sijui mmenielewa hapa. Bebi amepewa nini? Kadi. Mwenyewe maana kadi, sisi kule kwetu mtu akwambia amekupa kadi maana yake una wazimu wewe. Mwanzo alipotoka mambo haya harusini watu kualikana na kadi, kanena haya tumeshakuwa wafanywa wazimu. Tena waambia wewe umepewa kadi, mimi nina wazimu kwani? Ha?
hayo makali.
Kadi wazimu ya. Amu kwanza sisi waamu. Mimi situkani watu, naelezea sisi waamu. Na wewe elezea wewe mwenyewe. Sisi waamu wallahi umwambie mtu harusi ya dhuhuri hai. Siku ile ya harusi adhuhuri bwana samani hai. Sisi waamu ilikuwa kama mtu hukumto, yani uonane naye mahala hukumkusudia yeye, shati ukimwona naye mwambie bwana guu hili lilikuwa, lakini bora nikuone nitakuwa na harusi. Lazima uniamini. Harusi ni mipango na mimi lazima unithamini, lakini janaiza na kutokea habari tu amunzima hutoka, sababu hakuna panga ukufa. Tuthamini kifo, lakini harusi shati unithamini na mimi ndo na mimi ni yate yangu. Wajua harusi mipango yako, harusi ni mipango na mimi nina mipango yangu. Sasa mimi nikubali kusacrifice kuacha mipango yangu kwa ajili ya mipango shati unioneshe. Lakini yo hapa Mombasa kuna nana raha, mtu aweza kusimama dhuhuri hapa akasema subirini kidogo utakuwa na harusi. Mimi sineni kwamba ni makosa, hili ni jambo zuri kulifanyia wepesi, lakini nasema ile tabia nidhamu ya kikwetu. Lakini raha jambo la harusi lifanywa ni upesi upesi, lakini sisi wamu tuna thakili zingine mpaka mtu mtunge na umrai na umbembeleze, inshallah tutafurahi tukiwa. Kwanza hakuna harusi za dhuhuri kule kwetu. Harusi zetu ni usiku na mtana, ndo watu ajijue amejipanga, yajua yuwatoka yao kwa ajili ya kipunga. Tena hakuna kuwekana sisi kuna na khutba, aingia au ikiwa sahani, aingia au ikiwa sahani, hakuna time ya kusikiliza hili wala hili. Sasa jamani, ni wazazi, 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 wazazi. Kwa hiyo swala ikiwa ya sunna, hata simu umeisikia sima, kuna watu wengine mama zao hata ringtone ameiweka special kujua hii ikipigwa hoyo ni nani? Mama miskini ambao kwamba wazazi wao hawako hai, Mwenyezi Mungu atawarahamu. Na wale ambao wazazi wao wako hai, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na waruzuku taa. Wewe usiombe tu kwa mamako awe hai, angalia isiyekuwa ni mtihani wako. Mtume swalla sallam alimwambia mamako ima ndiye pepo au ndiyo moto. Alimrudisha swahaba kwenye vita, wewe ndio vitani kwenye nini? Akamwambia Rasulullah, nataka pepo. Akamwambia fafihi ma fajahid, nataka jihadi, wewe nenda kwenye miguu yake, pigana hapo, utaipata pepo au hapo utaikosa. Mimi naweza kuzungumzia na mama, hasa ukiwa ulipata mama, kila jambo wewe huona ni mama, kila jambo mamako alikifanya hili, mamako akiata hili, mamako akitengeza biashara hii, akitengeza biashara hii.
Hukumuona kununua dhahabu, hukumuona kununua zipuli, hukumuona kwa ajili ya kukulisha wewe. Yo wewe umekuwa upatacho baby, upatacho yahi, wewe una hisani. Kwa wanawake, huyu mwanamke utapata zaidi yake yeye mara 100, lakini wallahi huwezi kupata hata kucha ya mfano wa mamako. Mimi ushangaa kusikia mtu hunishtakia tena, naambia ustadhi, mi mamangu sijui. Yaani wewe mamako angufanya nini? Kuwa wewe tu ule mamako shukuru. Wewe ungekuwa mamako paka ungekuwa yeye. Shukuru. Lakini mamangu hakunilea. Angepiga zipande za panadoli zamani, kama zama zetu kulikuwa hakuna mambo ya panadoli. Zama zetu coma queen, chloroquine, malaria queen, ni kina queen tu, Elizabeth Queen.
Bluu pia ya kufulia bluu.
Ha? Watu ndo walikuwa wakinywa. Ukamsikia mtu amepiga tupa ya blue ile blue ya kufulia ile. Mekunwa. Yaani miskini angekunwa kokolea mbali mimba yako. Alhamdulillah, shukuru. Naam, twendeni.
Walioana.
Takuja mzee.
Walioana.